Na mtazamaji, tukiwa tunaandaa zile picha kuhusu sherehe za NASA katika kaunti ya Kisumu, tunaingia sasa katika sehemu yetu ya Darubini ya Siasa kutathmini hali ilivyo nchini, na hasa tunapoadhimisha sikukuu ya mashujaa ina umuhimu gani? Wangwana, hamjambo? Happy Mashujaa Day. Karibuni sana.
Asante Zubeida.
Mmesikiza kile ambacho kimesemwa, mmeona kile ambacho kinaendelea. Kwanza wewe Barak, ni sherehe ya ngapi ambayo umeishuhudia ya mashujaa au ni kuwatambua mashujaa?
Tuseme ni zaidi ya 40 kwa sababu ni vitu ambavyo nilianza kuvisikia wakati ambapo tulikuwa bado tuko naye Rais mwanzilishi hayati Mzee Jomo Kenyatta. Huenda ikawa hata ni karibu miaka 50 hivi tukivisikia vitu ambavyo viongozi huwa wakizungumzia nyakati kama hizi.
Kwa hivyo umewasikiza marais wote?
Nimemsikiza Rais Kenyatta hadi wakati ambapo aliondoka kenda zake mwaka 1978, kamsikia Rais Moi miaka 24, nikamsikia Rais Mwai Kibaki, na hivi sasa nimebahatika kuwa namsikiza pia Rais Uhuru Kenyatta.
Na ndiposa tuko nawe leo kwa sababu unaielewa historia, imejikita kwenye fikra zako, kwenye vitabu vyako na kwenye kurasa ambazo unaziandika.
Naam,
Tunataka utueleze pia nasi tujue iwapo tumepotoka au tunafuata ile njia ambayo inastahili. Caleb, hujambo?
Sijambo.
Nafurahi kuwa nawe. Na visoma vitabu vyako ni
Asante. Nashukuru.
vina uzito, vina msukumo.
vina msukumo.
Asante.
Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo. Wewe umeshuhudia mashujaa
Ndio. Kama Baraka alivyosema, miaka mingi pia tangu enzi za Mzee Kenyatta hadi leo.
miaka mingi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, tunafurahi sana kuwa nanyi wanahistoria waliotambulika nchini kutueleza mengi zaidi. Kwanza kabisa tuanze kwa muktasari tu kuhusu ile hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta, ikiwa ni hotuba ya sijui ni ya ngapi ambayo umesikiza tangu wakati huo. Wewe mwenyewe nini ambacho kilikuwa na mvuto katika ile hotuba ya rais ulipoisikiliza?
Wajua vile ambavyo nimesema dada Zubeida, ni kuwa nimeweza kushiriki katika kusikiza hizi hotuba za kirais kwa muda wa miongo kadha wa kadha hivi, na zimefikia mahali ambapo zimekuwa ni kama santuri ambayo imevunjika, kwa sababu hakuna kitu kipya ambacho kinajitokeza. Ninaanza kuangaika na kushtuka, labda yule Hegel, msomi wa kitambo wa Kijerumani katika karne ya 18 aliweza kusema, na alitukashifu tu tukiwa Waafrika, akisema kwamba Mwafrika unavyomuona leo alivyo ndivyo alivyokuwa na ndivyo atakavyokuwa, habadiliki, hajengeki na haongezeki, kwa sababu hakuna kitu kipya ambacho kinajitokeza. Kila mara, kwanza na Rais Kenyatta, Rais Moi, Rais Kibaki, kwa kiasi labda alikuwa ni tofauti kidogo tu, lakini ukarudi hapa kwa Rais Uhuru Kenyatta, zinakuwa kila mara ni hotuba za kutoa vitisho, kuambia watu kuwa tutawanyorosha, kuambia watu kuwa msipofanya hivi, mkifanya hivi. Sherehe kama hii au siku kama hii ni siku tukufu katika maisha ya jamii yoyote ile, katika historia ya jamii yoyote ile. Ni siku ya kuweza kukumbuka utaifa wetu, ni siku ya kuweza kuwaenzi wale ambao wameweza kuleta sifa katika taifa letu, wale ambao wameleta uwiano wa kitaifa, wale ambao wameweza kutufanya tutukuke na kuweza kujihisi kuwa sisi ni watu ambao tunaweza kujivunia uraia wetu na utaifa wetu. Tukianza na wale ambao walitukomboa kwenye minyororo ya ukoloni, tukiachana nao tuangalie wale ambao wameweza kuchangia katika nyanja mbalimbali za ucheshi na utenzi wa kazi. Tuangalie watu katika usomi, tuangalie watu katika michezo, tuangalie watu katika mambo ya mazingira, tuangalie watu katika turadi mbalimbali za kitaifa ambao tuweza sema kuwa wametuletea sifa. Lakini tunapoendesha mambo yetu katika taifa, jinsi ambavyo tunaendesha Wiki ijayo tunaenda kwenye uchaguzi, na ni uchaguzi ambao umetoa uzushi mwingi, ni uchaguzi ambao umeleta wasiwasi nyingi, ni uchaguzi ambao tumeona mtiririko wa magari ya kutishatisha ambayo yamewabeba watu ambao wengine tuwafikiri ni polisi, wengine ni GSU, wengine ni wanajeshi, na wamejiami kwa zana nzito nzito, na sio dhidi ya maadui, ni dhidi ya wananchi. Tunaposema kuwa tunajivunia mashujaa na ushujaa, ni ushujaa upi ambao tuwaujivunia wakati huu?
Naam, tutakuwa tukijibu hilo muda usiokuwa.